Mtaalamu akiwa anazidi kusonga mbele na binti haikujulikana alikuwa anampeleka wapi binti. Sura yake ikiwa imepinda imechoka kweli kweli. Kwa vile askari walishapata taarifa ya kutekwa kwa ule binti, ilibidi wafanye taratibu za kufuatilia na mbwa. Walikuta kile kimkokoteni ambacho binti alitekwa nacho na zile mboga mboga.
பொண்ணோட ரயில்
Mbwa alikuwa anapiga kelele, anasema inaonekana huyu mtu atakuwa amepanda kwenye treni, atakuwa ameelekea wapi?
தெரியலையே.
Huku binti akiomba msaada, alimchukua yule binti na kwenda naye katika jengo moja akamfungia huku na minyororo. Sasa binti anamuuliza, wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu? Ni kitu gani unataka? Ni kiasi gani cha pesa unachohitaji uniambie? Eh? Unataka kwenda kunifanyia nini? Eh, unataka kuniua nini? Eh? We ni nani? Mbona sikusomi? Akamwambia nitizame vizuri. Sura ilikuwa inatisha kweli kweli. Unataka nini wewe mtu? Niambie basi. Niambie wewe ni nani? Aya. Bado ni utangulizi wa series yetu hii hapa wanaita Iru Murgan. Kama kawaida ilikuwaje basi kuwa namna hii? Hii ndio story yake nzima ilianza hivi. Huyu ndio yule yule mkali wetu wanamuita Akilani. Lakini katika picha hii jina lake halisi wanamuita Vikram. Yaani hilo ndio jina lake kamili. Basi kama unavyomjua huyu ni mtu wa utani utani nini. Leo aliamka asubuhi anakumbuka sasa maisha yake nyuma ilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kumteka binti. Huyu mtu siku moja alikuwa anatazama picha za warembo, magazeti na nini. Alikuta binti huyu ambaye anaitwa Dia. Binti ni modo, yani ni wale mabinti ambao picha zao zilikuwa zinatoka katika mabango na nini. Umeona hiyo? Sasa huku katika mji huu pia yeye huyu mtu Akilani alikuwa anafanya kazi, yani alikuwa ni modo, yani ni modo wale wa kiume, bodybuilder, yani wajenga misuli. Unaona hiyo? Hizi ndio zilikuwa shughuli zake. Baada ya kazi ile ya upolisi na nini, aliona kwamba sasa ameshapitia mambo mengi, kwa hiyo akaamua kwenda kutengeneza mwili wake na kuwa bodybuilder, yani mtu mwenye mwili unao, yani mili iliyojengeka. Basi kulikuwa kuna mabodybuilder wengi tu ambao walikuwa wanatafuta nafasi kimataifa, aidha katika nchi yao. Ilikuwa ni asubuhi na mapema. Ase we nini?